Naupeleka mbio kishenzi, natamani kusema basi, ila nashindwa. Mwenza konsha data nashindwa, Na nasi ujinga, eti leo nitake kuondoka kati sijajenga nashindwa. Basi mama basi nanyenyekea. Basi mama nanyenyekea. Basi mama basi nanyenyekea. Basi mama nanyenyekea. Basi mama basi nanyenyekea.
Karibu Kenya, karibu KBC, karibu Top Mashariki.
Shukran. Shukran sana. Alafu unajua ndo mara ya kwanza alafu.
Aise,
Bana mnanizindua yani.
tunakuzindua noma noma noma. Aise, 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 noma noma.
Kizazi. Yeah.
Karibu sana, karibu sana nyumbani.
Bana asante.
Yaani unajua tangu wakati ule nilivyokuja ya Bongo, tukazungumza na wewe kidogo, mlikuwa kundi.
Kundi, yes.
Ilikuwa kundi lile, lakini kidogo sasa hivi maisha pia yanabadilika nini vitu kama hivyo.
Yes. Yeah, this time kila mtu
Ilikuwaje? Hapa ulikuwa mshavunjika kama Yamoto Band ama ilikuwa bado?
ilikuwa bado.
Na kwa nini video haikutoka?
Kwa sababu pia tayari kila mtu alikuwa ashaanza kufanya vitu vyake.
Yeah. Yaani naona kwamba mlikuwa studio tu kama hapa, mkazindua ngoma hivyo hivyo, na naona views zimefika 1 million. I say ay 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 ay.
Yeah.
Mnafanya kazi fresh kabisa, au sio?
Yeah, kikweli.
Ya watu wamekusubiri kwa hamu.
Wa moyo wangu mama nipende bila karanga na mihogo mibichi mama we, nishauri pameona naja kupiga tiki mama we, nidondoshe na bata na pweza wake
Du. Mama ni chuma mama. Ai.
wachie walopana au chanya sisi chanya
Mama oh, hatuwezi
kukutana mpaka milele. Kitandani usishuke,
zima taa mwaya.
wakikupandisha washushe,
Wasio na haya.
na wala usisumbuke kuwajibu vibaya.
Hey.
Jiamini mwanamke, wa ukuni wewe faya.
Hey.
Wamezaliwa kutusema sisi,
Achana nao hao.
Oh. Oh.
ibada yao
Kutusema sisi hivi yani.
wasikuchanganye nao.
Eh.
Bwana leo tuna mastori mengi.
Eh.
Kabisa.
Tulitulizana mapana, sisi twasimama.
Watakuwepo leo imekula kwao. Hivyo. Hi.
Hey.
Unipigie, unipigie, kabla hujatoka. Unipitie, unipitie, mwenzako nimechacha, liweje unizimie, unizimie, na simu ukasema unipimbie. Nimekuja na miguu kufuata burudani.
Eh.
Nimepata tabu hadi kuingia ndani, aibu haya.
Eh, mimi nimeweka hapo kwenye nguo zako. Kuna hapo kwenye nguo zako.
Nyamukela dibwe, nyamukela dibwe dibwe, nyamukela dibwe.
Changu nilizinini?
Ingia kati uone shetani nimeingia.
Niliziweka hapo chini pamoja na lile ganda lako.
We mama zungusha, kakupa godi kiuno, kakupa godi kiuno, kakupa godi.
Nyota cream. Naweza kumekuwa na kivumbi sana. I say, I say, I say.
Bana ni noma.
Ni noma, ni noma.
Noma ni shai balaa.
Alright, alright. Mbona mlivunjika? Mbona mlivunjika, Enock?
Unajua kuna jambo ambalo linakosaga mwisho. Ya kila jambo lina mwisho wake pia.
Ndio.
Hatutegemei kwamba siku zote basi utakuwa mtangazaji wa redio siku zote tu. Pia utakuwa na vitu vingine vya kufanya pia.
Kweli. Utakuja kuwa mfanya biashara.
Utakuja kuwa mfanya biashara mkubwa. Wewe na pia utakuwa uwe na mayadi yako ya magari.
Ndio.
Wewe labda baadaye umechaguliwa kuwa na vitu fulani vya kufanya vingine. Ya, kwa hiyo maisha yanabadilika. Kuna muda mwingine mambo yana change. Kwa hiyo tunatakiwa tukubaliane na hali.
Alright.
Isipokuwa ngoma zitakuwa zinaendelea kufanyika kwa sababu wote ni wamiliki wa ngoma za Yamoto.
Au si? Aha, alright.
Yes.
Kwa hivyo sasa hivi ukienda katika tamasha una perform, umeruhusiwa kuperform ngoma zote hizi.
Ngoma zangu, ngoma za Yamoto, kwa sababu mimi pia ni mmoja kati ya waliokuwa Yamoto.
Au sio?
Yes.
Au sio? Wenu nyinyi kama wasanii wanne mlikuwepo ama ilikuwa labda kuna msukosuko gani hapo katikati?
Unajua kipindi hiko Buseto aliwahi kusema kwamba unatakiwa kila mtu afanye project ya peke yake, lakini pia Unavyokuwa unafanya project ya peke yako lazima uwe na management ambayo atakuwa anasimamia muziki wako mwenyewe, kwa sababu kituo kina watoto wengi sana. Kwa hiyo ingekuwa ni vigumu kwamba yule mzee wote kila mtu afanye peke yake.
Yeah, kweli. Yeah.
Hivi fikiria walikuwa wanne, kwa hiyo kila mtu aanze kufanya project ya peke yake afu asimamie yeye, bado kuna vijana wengine pale, tutakuwa kama wengine unapoteza muda. Kwa hiyo hapo ndo lipoanza. So akasema kama kuna kila mtu anafanya mwenyewe, atakiwa na management yake mwenyewe, itakuwa anasimamia muziki wake, lakini isipokuwa yeye atasimama kama ni boss wa band tu. Lakini sasa isipokuwa sasa ukishaingia kwenye chama kingine alafu watu wamekusaini, inakuwa tena wao ndo wenye mamlaka ya wewe kukuruhusu kwenda kufanya kitu kile.
Oh, all right, all right. Oh.
Sasa inakuwa ni changamoto hapo.
Unamaanisha nini?
Pia kuna mamlaka ya management ambayo unazoingia.
Ndio.
Kwa wale pia watakuwa wao sasa, kwa mfano labda leo natakuwa show labda ya band.
All right.
Wewe umeingia ndani ya mkataba kule. Alafu huku labda uko na mkataba wa kiroho. Sasa lazima huu uongozi wa huku ukubaliane na lile jambo.
All right.
Kwa hiyo sasa unakutana sasa, labda wewe huku kwenye management yako una show labda sehemu huku labda inakuhitaji ukafanya kitu fulani, unakuwa uko nje ya muda. Kwa hiyo pale mnapoteza.